Bana, klabu ya Simba imetangaza kwamba tiketi zake kuelekea siku ya Simba Day zimeweza kuuzwa zote. Ikumbuke kwamba Simba Day itapigwa tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 pale katika dimba la Benjamin Mkapa, na siku hiyo klabu ya Simba itacheza na klabu ya Gor Mahia kutoka nchini Kenya. Sasa mara baada ya taarifa hiyo, mashabiki wameweza kufurahia sana kutokana na shughuli hiyo kuweza kufanyika. Tiketi za Tanzanite zimeweza kuuzwa zote kwa 100%, tiketi za Platinum zimeweza kuuzwa zote kwa 100%, tiketi za VIP A zimeuzwa zote kwa 100%, VIP B 100%, VIP C 100%, huku mzunguko ikiwa nayo ni 100%. Hashtag ni nguvu moja. Tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025 Simba Day itakwenda kuunguruma hapo. Sasa wanasema kwamba wamefunga biashara, tiketi zote za Simba Day zimenunuliwa, wanaweza kutamba kwa namna hiyo. Sasa comment za mashabiki ni kama ifuatavyo, na mimi nitakwenda kusoma moja baada ya nyingine kujua ni kwa namna gani ambavyo mashabiki wa klabu ya Simba wameweza kufurahia kitendo cha wao kuweza kumaliza tiketi zao na kuweza kuuza tiketi zote. Sasa huyu anasema kama kuna mtu ana jezi nyekundu tubadilishane na friji langu, mimi niende Lupaso. Sawa, huyu ndo anasema hivyo. Mwingine anasema wana Simba na wasalimia. Sawa. Huyu mwingine anasema Utopolo hawajawahi kujaza uwanja alafu kumebaki siku kadhaa. Huyu ndo anasema hivyo bana. Mwingine anasema sawa, tutakuwepo, gonga like and kwa sold out. Sawa. Tiketi wanazo watu wa Msimbazi pale, huku mnasema sold out, this is Tanzania. Huyu ndo anasema hivyo, sijui ushahidi anao wapi. Huyu mwingine anasema sold out lakini uwanja haujai kutokana na watu wanalangua hizi tiketi. Huyu ndo anasema hivyo bana. Ehe, sawa, siku 4 za kiume. Sawa, vipi kuhusu fainali, mimi naingiaje? Okay, huyu ndo anasema hivyo bana. Sawa, comment ni nyingi sana za wadau mbalimbali wakipongeza, wengine wakiongea utani wao wa jadi ukiendelea kutokana na Simba kusema kwamba tiketi zake zote zimekuwa sold out mchezo wa Simba Day. Ikumbuke kwamba Simba wanaadhimisha tukio hili maalum la kuweza kutambulisha wachezaji, kutambulisha kikosi kipya ambacho kitaitumikia Simba Sports Club msimu wa 2025 2026. Ikumbuke kwamba msanii Joh Makini ndio msanii pekee ambaye mpaka sasa amethibitishwa kwamba ataperform siku ya Simba Day. Ingawa orodha zinaendelea kutolewa, lakini mpaka sasa Joh Makini mwamba wa Kaskazini ndio msanii pekee ambaye atakwenda kuruka na mashabiki wa Simba siku hiyo ya Simba Day. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.